Kuna mambo mengi ambayo Watanzania wangependa kufahamu kutoka kwake. Sasa leo tunaye moja kwa moja. Mheshimiwa, vipi hali?
Nashukuru.
Njema.
Nashukuru.
Okay, kabla ya kuelekea huko ambapo watu wengi wanapasubiri, lakini Jerry Muro alikuwepo kwenye uwanja wa mpira kwa muda mrefu, lakini tukaona Jerry Muro alipewa adhabu na TFF ya mwaka mmoja, lakini baada ya pale hatukumuona tena Jerry Muro. Nini haswa?
Unapopewa fursa na Mwenyezi Mungu ya kutumikia kitu fulani kwa wakati fulani na kwa muda fulani, basi unapomaliza utumishi wako, iwe kwa njia moja ama nyingine, unamshukuru Mungu, unaangalia fursa zingine. Na kama utakumbuka, nilikuja kwenye mpira mara baada ya kutoka kwenye uandishi wa habari, na niliondoka kwenye uandishi wa habari nikiwa ndio mtangazaji, nikiwa kwenye peak. Kama utakumbuka kazi tuliyofanya ya kusaidia taifa letu kwa nafasi ambayo Mungu alitupa kipindi kile nikiwa ITV kwenye ripoti maalum, tulipambana na ufisadi, tulipambana na rushwa. Mungu akanipa kibali, nikaenda kufanya kazi TBC, nikaanzisha usiku wa habari, tukapambana na ufisadi, tukapambana na rushwa, na hatukuchoka kusema, na hatukuchoka kumsaidia rais na kuisaidia nchi na serikali katika eneo lile Mungu alilotupa kibali kufanya kazi pale. Na tukatoka tukaenda kwenye mpira, Mungu naye akatupa kibali, tukafanya kazi tuliyoifanya. Nakumbuka Mungu alinisaidia, aliniwezesha na wenzangu. Tukiwa Yanga tulichukua ubingwa mara mbili, tukaingia robo finali kombe la shirikisho, tukachukua kombe la FA, na hamasa ikawa juu, na tukaitengeneza Yanga ya kimataifa. Na Mungu alitupa kibali kile kwa wakati ule na kwa muda ule. Jambo ambalo mimi nimejifunza ni kuhesabu wakati, kuhesabu majira na kuhesabu nyakati. Yako mambo ambayo Mungu anakupa kibali na fursa ya kuyafanya kwa nyakati fulani, kwa majira fulani na kwa wakati ule. Ndio maana nilipotoka kwenye uandishi watu waliuliza sana, kwa nini unaondoka wakati bado rushwa ipo, ufisadi upo? Nikamwambia ule ni wakati Mungu aliufanya. Na hata nilipokwenda Yanga, nakumbuka ilikuwa tunacheza na Coast tarehe 6, nikasema atakula goli 6 kwa kuwa ulikuwa ni wakati wa Mungu na tulipata kibali cha Mungu kwa wakati ule. Mbingu ikafunguka, mtu akala goli 6. Tukacheza na Ruvu, nakumbuka tarehe 4, nikasema leo tarehe 4 mtu anakula 4 mujarabu. Tukaenda uwanjani, mbingu ikafunguka, mtu akala 4. Sasa kwa watu wanaojifunza kuhesabu nyakati na majira, wangeweza kunielewa nikiwa nazungumza yale nilikuwa nazungumza kwa nyakati gani na kwa majira gani. Sasa yale nayo yakapita, tukamshukuru Mungu. Yanaweza kupita kwa kuondoka kama nilivyoondoka nikiwa mwandishi kipindi kile, lakini yanaweza yakapita kwa hivi kwa TFF kukufanyia yale walioyafanya. Lakini kubwa ni kukomboa nyakati, ni kukomboa wakati na majira. Kwa hiyo tuliweza kufanya yale kwa wakati ule. Namshukuru Mungu, wakati ule ulipita. Na sasa tuko na wakati mwingine na majira mengine na nyakati nyingine.
Sasa kulikuwa na tetesi kwamba Jerry Muro anahusika kuihujumu pia Yanga na ndio maana hajataka tena kurudi ama kamati haikumtaka tena. Hizo zilikuwa vipi?
Hapana. Mimi labda niseme Yanga yalikuwa ni maisha yangu. Mpira ni maisha yangu. Jinsi watu walivyokuwa wakipenda mpira wa Ulaya, ndivyo hivyo mimi nilikuwa nikipenda mpira wa nyumbani, na haswa klabu yangu ya Yanga. Na kama utakumbuka, nilikuwa natumia rasilimali zangu mimi. Utakumbuka gari langu lilikuwa saa zote ni Yanga, muda wangu saa zote ni Yanga. Japo nilikuwa na kazi zingine za kutafuta riziki, lakini kwa kuwa mpira ulikuwa ni sehemu ya maisha yangu na sehemu ya burudani, na kwa kuwa mpira ulikuwa unagusa maisha ya Watanzania wengi ambao mimi kwao ndio niko kuwatumikia muda wote, basi nilipambana usiku kucha. Kwa hiyo sikuwa Yanga kwa kuwa nilikuwa nataka fedha, na ndio maana hata hiyo fedha sikuwa naipata ya hivyo. Lakini sikuwa Yanga kwa kuwa nilikuwa nataka umaarufu, kwa sababu nilikwenda Yanga nikiwa tayari na nimejulikana, nikiwa maarufu, ningeweza kwenda kufanya kazi nyingine yoyote. Kwa nini niende Yanga? Kwa hiyo mimi sikwenda Yanga kwa ajili ya umaarufu, ila nilikwenda Yanga kwa kuwa Mungu alinipa kibali na nafasi ya kutumika kwa wakati ule. Ndio maana narudia kusema watu wajifunze kuhesabu wakati, kuhesabu majira na muda ule uliopo kwa mazingira yale. Sasa mimi sikuondoka Yanga kwa kupenda. Watu ambao walikuwa hawataki tufanye kazi ya kuwatumikia wananchi kwa kuwaambia ukweli, kwa kuendeleza mpira wetu, Wakatusukuma pembeni. Na siku zote Waswahili wanasema unapompiga chura teke unamuongezea mwendo, humrudishi nyuma. Sasa mimi nilihesabu 1 jumlisha 1 sio 11, ni 2. Basi tukaendelea na mambo mengine, na ndio maana hata nilipotoka kwenye mpira niliendelea na kazi zangu zile ambazo nilikuwa nafanya, na nikazifanya kwa uaminifu, nikazifanya kwa uweledi, na tukaendelea mbele. Kwa hiyo ni suala la Mungu kukupa kibali kwa wakati fulani kufanya jambo fulani. Na mimi ni nani ni hujumu Yanga? Kwa sababu mimi Yanga nilikuwa msemaji, sikuwa katibu, sikuwa muhasibu useme ningekula fedha za Yanga, sikuwa mwenyekiti useme ningerudisha nyuma maendeleo ya Yanga. Mimi kazi yangu ilikuwa ni msemaji tu, unaambiwa sema hiki kwa kuwa umepata kibali kwa Mungu na ni karama yako, ukisema watu wanapokea, mbingu inapokea, mambo yanakwenda. Kwa hiyo wale wanaosema nilikuwa Yanga kuihujumu, nachoka kwa sababu kwa lipi?
Okay, sawa.
Mimi sikutaka kugombea uongozi. Mimi sikutaka kuwa mchezaji na sio mchezaji. Sasa huyu anayesema ni hujumu Yanga kwa lipi wakati nilijitoa rasilimali zangu, muda wangu kutengeneza hamasa, mpaka Mchaga nikaitwa Mchaga Mzaramo kwa sababu ya Yanga. Nikawa naongea kama mwenda wazimu. Unajua ilifikia sehemu mke wangu akawa ananiambia, hivi wewe ni mwanamume uliyenioa? Kaambia kwa nini? Mbona unaongea ni kama kina Manara? Kaambia kwa sababu nataka kutengeneza furaha kwa waungwana, nataka kutengeneza furaha kwa wananchi wangu. Kwa hiyo hawa wanaosema nilikuwa pale, kakangu, sikuwa hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa, sikuwa hata diwani. Nilikuwa pale kwa sababu ya burudani, na mpaka leo Yanga imeendelea kuwa sehemu ya burudani katika maisha yangu. Changamoto ziko. Yanga tunapata changamoto, kila binadamu anapata changamoto. Simba wenzetu wamepata changamoto miaka 4, hawakuona ubingwa, hawakuona michuano ya kimataifa. Wale nao walikuwa ni binadamu.
Okay.
Sasa sisi mwaka mmoja tu tumeyumba, tunaanza kushikana uchawi. Hapana.
Sawa sawa.
Sehemu yenye changamoto ndio sehemu yenye fursa.
Hapa hapa. Tumeona Yanga hivi sasa ikishuka kiwango kwa asilimia kubwa, lakini pia kumekuwa kama na migogoro ya hapa na pale. Nini haswa kwa mtizamo wako, nini kinasababisha Yanga kudrop kwa kiwango kikubwa hivi?
Mimi sio mchambuzi wa masuala ya soka, lakini ubinafsi, roho mbaya na kutokupenda kufanyika sadaka katika nafasi tulizozipewa, kutokujitoa kwa moyo, kutokufanya kazi kwa bidii na uweledi, ndio chanzo cha Yanga kushuka chini. Viongozi waliopewa fursa hawakutumia uweledi, hawakutumia vipawa na karama walizozipewa na Mungu kwa ajili ya kufanyika baraka kwa wengine. Ndio maana unaona hata mtu mmoja alipoyumba, yule alikuwa msaidizi wake akayumba kwa sababu hakujua anafanya nini, hakujua ameitwa kufanya nini. Ndio maana mimi nasema kipindi hichi Yanga ikiwa na changamoto ndio kipindi cha fursa kwa kiongozi kuonyesha uweledi, kuonyesha ubunifu, kuonyesha kwamba mimi ni kiongozi naweza nikapita kwenye changamoto. Lakini badala yake watu wanakimbia, watu wanaondoka. Ndio maana nasema Yanga ina changamoto ambazo zinafanyika fursa kwa watu wanaoweza kuona mbali, kwa watu wanaoweza kuona nini wanafanya. Mheshimiwa Rais Magufuli kila siku anatuambia tuchape kazi, tufanye kazi, na yeye anafanya kazi halali, usiku kucha anafanya kazi. Sasa na sisi kwenye michezo tulichotakiwa ni kufanya kazi, ni kutokulala, ni kupambana na kwenda mbele.